Bwana wanangu, kama kawaida, wako Rashidi hapa. Leo nataka tupige stori chache bwana. Siku moja kwenye harakati zetu, kwa sababu kuachana na masuala ya habari, huwa tunafanya mambo tofauti tofauti. Nakumbuka siku hiyo nilienda zangu maeneo ya Masaki, kuna kazi fulani tulienda kuifanya masuala ya decoration ya. Baada ya kufika kule, nilikutana na mzee huyo. Huyo mzee machafuko sana, alitupa historia moja, yaani historia kila nikikaa nikikumbuka nafurahi sana. Yule mzee akasemaje, vijana, unajua sasa hivi mnapata raha sana, raha sana. Kamuuliza kwa nini? Mzee anasemaje, sisi bwana, enzi zetu unaweza kufika hadi miaka 25 mwanamke haumjui, sijui unanielewa, mpaka miaka 25 mwanamke haumjui. Kaambia sidhani wakati, kwa nini zamani huko kulikuwa kuna machimbo ya kwenda kujitetea kama sasa hivi. Kuna wenzetu wengine wanaenda Gata Nyekundu, wanaenda wapi, sijui Buguruni wapi, hakuna. Kasema hata kama ilikuwepo, lakini da, mtihani kulipata hilo chimbo. Kwanza tulikuwa mafala, kwa sababu mitandao ya kijamii ilikuwa hamna. Umeona haya machimbo utajua hapa, lakini sasa hivi nyinyi mitandao mingi sana. Kaambia tupe neno mzee. Mzee bwana akaanza kumwambia, mimi mke wangu kwanza nimefundishwa, yani vitu vya kwenda kumwambia ili nipate, yani nimefundishwa, nimekalishwa chini, yani wanasema nimefundwa. Nilikuwa mimi nakaa kuanzia, kwa sababu kwa kipindi hiko hata kuwa tu na saa ya mkononi kulikuwa tabu sana sana sana. Ulikuwa unaangalia jua, yaani unalisikilizia jua, unajua linazama hivi unaenda. Kwa hiyo yeye akasema alikuwa kila akimaliza kula chakula cha mchana lazima aende, kwa sababu yule mwanamke anakuwa kashamaliza kazi zake zote, kwa sababu muda huo ndo anakuwa free yeye, kama kutembea kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo yule mzee alikuwa akifika pale kwenye mwembe anakaa sana, anamsubiri, anamsubiri sana ili bibi kutokea. Anakwambia kwanza, mpaka anakuja kumpata si chini ya miezi 6. Yaani hapo ndo kaposi, unanuna unacheka, yaani ndo anakuja kumpata, sio? Unanielewa? Sasa kumpata kwenyewe sio kwamba ndo kufanya mazingira jinsi gani, yaani kukubali, yaani yule mwanamke yule kusema "Ah, sasa njoo nyumbani twende kafanyeje, njoo ujitambulishe, ambia wazazi wako njoo ujitambulishe nyumbani unioe." Yaani sio kupa, yaani aenda akajitambulishe ili akaoe aishi naye, kwa sababu naambiwa enzi hizo mwanamume, yani sio mwanamke tu, hata mwanaume. Wenzetu wazee wa zamani walikuwa wanasikiliza sana wazazi wao, wanasikiliza sana kwa bwana, hiki kitu hiki hapana, hapana kweli, kama hiki kitu msifanye hapa ni kweli. Yani misingi ilikuwa imezingatiwa, sio sisi sasa hivi. Si bwana, sasa hivi majeuri, sisi sasa hivi majeuri. Kwa nini siongee ukweli? Sisi majeuri. Sasa ujeuri wetu sisi tunatuponza, na ndio maana muda mwingine baraka za wazazi tunazikosa. Umeona, tunazikosa baraka za wazazi kwa sababu ya kusoma. Sasa baada ya kufanikiwa vile nini, maisha akaenda, akaoana, akapata watoto, akajukuu. Sasa kwa mpaka hapo ndio story inaanza. Sasa kwa nini nimekuanzia huko nyuma huko chenyewe hiki hapa sasa. Mzee bwana siku moja akamwambia mke wake, bwana, mke wangu, nataka tukutane pale.
Yaani nataka tukumbukie zamani, maanake walipokuwa wanakaa zamani wamehama, maanake baada ya familia nini, tunajua kwenye utafutaji wa kimaisha, kwa hiyo mnatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka sasa hivi. Mzee kutoka Songea mpaka sasa hivi kwa Dar es Salaam, ana mjengo wake safi nini, akaendelea kujenga, ila injinia sasa hivi nilisema fundi ni injinia mzee. Akamwambia mke wake hivi hivi, mzee bwana, nataka nitafute mwembe huo tukumbukie enzi, si umenielewa? Ah, mke wake akamwambia sawa, poa poa, akakubaliana bwana, sababu kesho Jumapili nipo nyumbani, siendi kokote, nafanya hivyo basi. Mzee naambiwa ile baada ya kumaliza kunywa zake chai pale nini, kamsubiri mke wake ameosha vyombo amemaliza, akamwambia sasa mimi nenda kwenye mwembe ukusubiri kwanza, nataka nikumbuke enzi zangu. Bibi akamwambia poa bwana. Mzee akaenda. Sasa baada ya kwenda mzee, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, na mzee hapo kumbuka simu aliacha nyumbani, maana yake maana kukumbukia enzi, kila kitu unakiacha, ujue unaondoka na muda wa jua. Saa 10 mzee sema ah, huu pumbavu, mimi njaa inaniuma, ngoja nirudi nyumbani. Nakuja kurudi, mke wake anakuja, mzee hapo kashakasirika. Bibi kuja anambia mbona umechelewa naye muda wote nyumbani kumbukia enzi. Bwana, mama kaniambia nioshe vyombo. Oya, mzee anakwambia alicheka sana, maana hata sisi wenyewe tulicheka. Kasema da, nakumbuka hii kauli ushawahi kuniambia. Je, niambie wewe ushawahi kusikia story gani kutoka kwa mzee yoyote? Chini kwenye comment hapo niandikie. Mtaalamu wako hapo kutoka MWELEKA TV, niite chini ya. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Kila siku nakuletea story mpya. Asante sana. Maisha.